Wahio.
Huyu nani? Who is this guy?
Heha Wahio.
A few moments later.
Jesus! Jesus!
Kenya. Hapana, kwa kweli. Hapana. Hapana.
Kwa jina Mindo Wahio, CEO wa hiyo kampuni, sawa. Niko hapo na HR hapa na MD hapa
Mimi ndo HR siku zote hapa.
MD hapo.
Na niko na secretary hapo nyuma, anaitwa Kemis.
Na unaambiwa ni aje matunda. Matunda, a apple a day keep you from a doctor.
Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewo songa libala ugo yeye Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali nanga eh.
Tumia matunda buda bana, ama aje?
Kabisa.
Watanzania wanashangaa.
Bwana eh.
Watanzania wamebaki vinywa wazi, hawaelewi nini kinaendelea.
hawaelewi kunafanyika nini,
They've been shocked bro. Yani wanajiuliza kwani hawa, wajua wanasemaje? Wanasema Kenya sio nchi. Kenya ni kishikilio cha dunia.
Heha Movers. Nakwambia kule Kenya kuna watu wanajiita Heha Movers. Heha Movers kazi yao ni kuhamisha watu.
Ukitaka kuhama unakutana na Heha Movers. Tunakuhamisha, tunahamisha vitu zako, unatupea tu kifungu, unatuonyesha mali unahama, vitu zako unapata tumeweka BA. Ama aje buda?
Ndio inafaa hivyo. Mpaka hata unapata ni aje. Wewe bora utupatie mpaka password yako ya comp. Hata password yako ya safe. Utapata kila kitu wako tumekuwekea tupo. Poa. Hata kila kitu wewe hata ukituonesha ni nyumba ndo unahama ndani. Umetuachia key. Tunaweza enda, ukienda job utapata kila kitu yako. Tumeshaiweka ndani ya nyumba.
God have mercy upon us.
Watu wa Westlands, watu wa Yaya, watu wa Kitisuru, wote. Ukitaka tu kuhama hapa ni Heha Movement. Kila kitu, vitu zako tunakuwekea safe, unatupea password yako ya vitu, tunakuwekea kila kitu safe. TV yako tunakuwekea, tunakumontia vizuri, ama aje buda?
Kabisa, mpaka wifi yake yote.
Kama unataka kuhama unawaita Heha Movers wanakuhamisha. Hawa watu kitu inanifurahisha ni kuwa hawa watu wakiingia nyumba yako, kama unataka kuhama hamna kupostpone. Kama umwambia umekuja unataka kuhama, lazima utahama.
Kuna mchezo, tumeitiwa kazi na tumefika. Roli iko nje, Kamau amekuja na roli na amepaka hapo nje.
Kabisa. Wewe, toka hapa wewe. Ushatupigia, ushatuitaje, hakuna kuchange mind. Ni lazima uhame.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. Wasi hawa Heha Movers wana make moves zingine hatari hatari. Sasa hivi venye tunaongea hivi brands kama zote zinawakimbilia. Si juzi nimeona brand ya simu, leo nimeona tena kuna kampuni ya magari hapo imewaita. Tena kidogo niliona wakiwa na a very big prominent person mwenye ako na kampuni ya tours. God's time is the best, kwa sababu hao watu ni kama nyota inawafuata manze. Hey, these guys are trending all over the world. Na venye tunazungumza hivi hadi Tanzania pia wanaanza kumzungumzia.
Hold on. Bas, Kama hutaki kuhama na tushatolewa oda, unafaa uhame wewe tafadhali.
Simbo, Simbo, Simbo.
Kabla utuone.
Tusikuwe tu tunabishana kwa vitu zingine.
Kabla utuone, unajua si tumelipwa tukubumburushe. Wewe ujidu ukanyage bigibigi. Na kama unataka kwenda kwa nyumba ijapakwa rangi, bado tuko na watu wa kukupakia hiyo nyumba rangi.
Ndio hivyo, tutapaka na lazima.
Kama hauna watu wa kukuwekea gypsum, tunakuwekea mpaka gypsum.
Ndio hivyo.
Kama una watu wa kukuwekea tiles, tunakuwekea tiles.
Plumber. Kama haijawekwa plumber, tunafanya
Maplamba wote tuko nayo, kuanzia siwa tuna deal na kila kitu. Kama gari yako imededi, Tunaiamusha.
Tunaamusha.
Tuko na watu wanajenga engine, kuamusha engine mpaka body. Sawa. Kwanzia gearbox yote tuna change. Kwanza gearbox ya Volkswagen tunaweza nini na ya Benz. Na inaingiana.
Hiyo ni mainstream media. Citizen TV ilibidi pia itafute Heha Movers the management, wajaribu kuzungumza nao kwa sababu walikuwa wanashangaa, aya, hao watu wanamekaje moves crazy mpaka Wakenya wote wanawazungumzia saa hii, na cha kushangaza wameanza kuenda worldwide. Manze, Heha Movers to the world. Na saa hii venye tunazungumza hivi, pia Kenya Gen Z wamejaribu kuwa contact kwa sababu wanataka tu favor moja kutoka kwa hawa watu, that waweze kusafirisha Kasongo when it comes to 2027 election hadi Sugoi.
Movers, dakika moja tu naweza waongelesha, nimetumwa. Hii mwaka naona mko busy sana. Naweza wabook next year? Yeah, around hapo August. Kuna mtu nataka tuhamishe. Na please premium package, nasikia premium mnampikia. Yeah, nasikia na aliniambia kwao ni wapi? Oh, Sugoi, Sugoi, Uasin Gishu County. Yeah, make sure mume safe yake iko sawa, masuti zake mumeweka vizuri. Hata wifi mkifika mdungieni. Yeah. Yeah, so nimewaambia in advance ndo msipeane hiyo date. So next year around August. Siko sure ni wapi, hiyo time ikifika nitapin tu location. Yeah, I was just communicating ndio mark kwa calendars zenyu. Nimeona hii mwaka gigs zinakuja, so pia next year mnaweza shikana. So yeah, I hope hiyo iko sawa. Ah, iko sawa. All right. See you next year, Heha. Hey. Ha.
Hawa wase ukiangalia na macho ingine unaweza ona ni kama wanakaa wase mafala, watu wametupa rada, wanakaa magoons, yani wanakaa tu ni kama watu hawana focus. But hii maisha mi husema as long as unaweza fanya kitu legit, as long as ni kitu legal na ni kitu inaweza kupea do, we jisukume, we ng'ang'ana, we chapa nayo nayo, kwa sababu mwishowe hii maisha ni it's all about making money, crazy money. Bora tu kila kitu unadu uweke God mbele, ndio mambo yako pia ikuwe fiti huko mbele. So as long as hiyo kitu ni legal, hata ukikaa mtu mwenye unakaa falafala hivi watu wanakudharau, unakaa sijui, we piga piga hivyo hadi umake crazy money kama hao watu wa Heha Mover.
Kusema ukweli, ukiona hawa majamaa, what comes to your mind? For me, they reminded me of that great book by Robert Shemin entitled, How Come That Idiot is Rich and I Am Not? Have you ever looked at someone and thought, how the hell is this idiot rich and I am not? Sometimes the person making money, sio lazima akuwe smarter kukuliko. Uh-uh. Sometimes they are simply willing to look foolish, shameless, and unreasonable, and more willing to start before everything looks perfect. Look at Heha Movers. The unkempt appearance creates controversy. People laugh and share. And suddenly, free publicity. Na wanatengeneza pesa. Meanwhile, kuna mtu mahali, someone else sitting in a clean office, perfectly dressed, highly educated, waiting for perfect logo, perfect website, perfect business plan, and perfect moment. And then they look at the idiot going viral and ask, how come that idiot is rich and I am not? Maybe it's time we stopped laughing to find out what the idiot knows that we don't. Shida ni ile ile, huwezi elewa.
Now, time yako ikifika, God anakuwashiaga main switch walai. Main switch. Heha Movement, God amewawashia main switch saizi. Hawa say, for those who don't know them, hawa jamaa wamefanya content for the longest time. For the longest time, wase wanawajua juzi ama jana. Wamefanya, sasa saizi ni ile time wenye God amesema nao, nimeona mmekuwa patient na nini, akapiga tu hiyo switch. Ta! Saizi ona vile inawamulika mzee. Kila mahali inawaka. Room zote zinawaka.
Room yote yenye ilikuwa na giza inawaka. Just have patience, time yako itafika. Furahia mwenzako saizi. God ametumia Nick Big Fish awafikie. So inakuwaga tu ni mse tu mmoja hapo tu. Kuna link tu ya mtu mmoja inatumikaga na inakufikia.
Mi kwa hii life hakuna kitu inanibambanga kama mse mwenye anakaa fala, mse mwenye ametoka kwa ground, mse mwenye yani alikuwa anakaa ni kama jamaa hana focus, mse mwenye alikuwa anaishi huko kwa ghetto, nyumba ya matope manze, akiomoka from nowhere, yani God akimuelevate manze. Hii ndio ile story unasikianga God anatumianga wale wasee kwa life yao, watu wenye watu wa expect, ndio Mungu anapenda kuwatumia. So kwa Heha Movers manze, mjisukume na mfanye job safi pia, na kila kitu mnadu, hakikisheni tu mnajaribu kufurahisha Mungu, kwa sababu hii life bila God pia utabounce manze. Manze, big up, endeleeni kujisukuma. Heha Movers to the world, na hata itapita Tanzania, kila mahali najua itakuwa inaimba tu Heha Movers. Tumeona venye consistency yenyu imefanya manze, hadi light ya God imeonekana kwa life yenyu.
Heha Movers. We ukitaka kuhama, we tupatie tu kazi tu. We hala. Na tutafika hapo. Unatuachia tu vitu zako zote za nyumba, unatuachia simu yako, simu zote, malaptop, unatuachia tu, utazipata zikiwa safe. Unatuonyesha tu unaenda nyumba gani. Alafu wewe unaenda tu job, unakuja unapata tumekupelekea vitu kwa nyumba. Na pia ukiwa na bank account, unatuonyesha tu password ya bank yako. Na ukiwa hata na bank mingi, unatuonyesha tu ma password zako zote. Hata M-Pesa pin pia unatuachia. Alafu si tuna withdraw tu hiyo pesa yote iko kwa banki yako, tunakupelekea tu kwa hiyo nyumba unahamia tu. Usikuwe na wasiwasi. We unaenda tu kazi, alafu unakuja unapata tumekupikia pia supper. Na pia tunapatiana loan. We ukitaka loan, unakuja tu pale kwa ile kona ile. Tunakuanga kwa kona fulani hapa hivi Kibra. We unakuja tu unatupata tukiwa mbogi. Na unafaa unakuja peke yako. Unachukua tu loan, alafu wewe unaenda unajikimu.
So guys, that is it. And if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and be part of us by subscribing to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos.